Karibu katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Leo dawati la habari kuu linaenda kuangazia kuhusiana na siku ya Boxing Day. Boxing Day ni siku gani hasa na waumini wa dini ya Kikristo wanasherehekea vipi sikukuu hii? Kwa undani wa taarifa, ungana nami Ismail Kawambwa.
Naitwa Neema Noel. Mimi ninavyofahamu kuhusu Boxing Day ni ile siku watu wanapeana zawadi na kufungua zawadi walizopewa jana yake wakati wa Christmas.
Okay. Kupewa zawadi?
Hapana, ya siku ya Christmas sijawahi, labda kwenda kupata chakula, mialiko, kufurahia ndugu jamaa na rafiki.
Boxing Day ni Kiingereza kwanza uelewe, eh? Sio ya kupigana ngumi. Wengine ana kama siku hizi naona labda kule Simbo kwenye maholi wanaweza kuwa wanapigana, lakini sicho maana yake. Maana yake ya boxing ni siku ya kufungua maboksi, sio kupigana ngumi, ni ya mapendo, upendo huyu.
Ni siku ambayo ina uhusiano na siku ya Christmas. Yesu tunaamini kwa imani kwamba Yesu amezaliwa siku ya Christmas. Siku inayofuatia ina uhusiano na Christmas. Kwa hiyo ni siku ya kugawia zawadi mtoto Yesu Kikatoliki au kiimani kwamba mtoto Yesu sasa amezaliwa kama mtoto mwingine, anatakiwa apewe zawadi. Kwa hiyo kuna watu mbalimbali walikusanyika kuja kumuona yule mtoto. Sasa kuja kumuona mtoto, huwezi kwenda kumuona mtoto yeyote anayezaliwa bila kuwa na zawadi yoyote mkononi.
Je, ulishawahi kutoa au kupokea zawadi?
Yeah, nishawahi kupokea mimi zawadi siku ya Christmas, ya Boxing Day, nishapokea zawadi na pia mimi mwenyewe nishakutoa zawadi. Na hapa pia najiandaa kwenda kutoa zawadi.
Nishawahi kupokea au kutoa kwa sababu ni desturi ambayo tuliikuta na tulivyoikuta ikabidi na sisi tuishi. Oh, nishawahi na si mara moja, mara nyingi tu. Jana sikutoa zawadi, ila nilikaribisha tu wageni wa nyumbani tushiriki pamoja, tufurahi pamoja, hivyo tu.
Lakini pia tumepata wasaa wa kuzungumza na padri wa jimbo kuu la Tabora, Father Leons Maziku, naye anatueleza kiimani Boxing Day ni siku ya namna gani na kwa namna ambavyo watu wengine wanaichukulia kama siku ya mapigano. Hii imekaaje? Iko vipi hasa kiimani?
Hii siku bwana imepotoshwa, naanzia hapo, imepotoshwa katika historia ya Christmas. Wale Wakristu matajiri walikuwa wanafurahi siku ya Christmas, alafu wanapeana zawadi, wanapeana zawadi. Hiyo ni moja, wanapeana zawadi. Sasa siku ambayo ilikuwa ni off day ya mapumziko ilikuwa ni tarehe 26. Kwa hiyo zawadi nyingi zilikuwa zinakuja kwenye maboksi. Kwa hiyo tarehe 26 ilikuwa ni siku ya kufungua zawadi ambazo ziko kwenye maboksi. Hiyo ni moja. Pili, wale wafanyakazi ambao hawakuweza kushiriki na masters wao au mistress wao, na wenyewe walikuwa wanapewa zawadi kwenye maboksi. Tatu, masikini ambao walikuwa hawapati zawadi, I mean hawana uwezo, na wenyewe walikuwa wanapewa zawadi kwenye maboksi. Tarehe 26 ndiyo siku ilikuwa ya kufungua maboksi. From the box you go to boxing. Haihusiani na kufanya fujo, haihusiani na kulewa, haihusiani hata na boxing yenyewe kama mchezo. Hata boxing yenyewe ina kanuni na taratibu na sheria. Kinachofanyika mtaani kama boxing sio sikukuu yenye uhusiano na Noeli, wala sio mchezo ambao una sheria na taratibu. Ni jinai kinachofanyika mtaani. Father Leonce Maziku kutoka Jimbo Kuu Katoliki Tabora.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X. TSN ni zaidi ya habari.